Nikikuuliza swali ni mkoa gani unaongoza kwa uchawi hapa Tanzania, jibu la kwanza kabisa litakuwa ni Sumbawanga. Lakini hebu sikia hii. Kuna upepo mkali sana ulivuma nje ya nyumba moja hivi, na kikubwa kilichoshangaza majirani ni ile hali ya upepo kuvurumisha maeneo ya nyumba hiyo tu peke yake. Nyumba zingine zilizokuwa kando kando nyumba hiyo zilikuwa zimebaki salama kabisa. Zilibaki salama. Majirani walijua fika kabisa nyumba ile, walikuwa wanaijua fika, na ilisemekana ya kwamba ni nyumba ya kimazingara, kwani wenyewe walishaisusaga muda mrefu sana. Na hata wapangaji kadhaa walikaririwa wakihama siku chache tu baada ya kuhamia. Yani hapa wakihamia hata leo, kesho wanabeba vitu vyao. Hofu iliwatanda majirani wa nyumba hiyo, hasa ukizingatia vimbwanga na vihoja pindi usiku unapokuwa unaingia. Licha ya nyumba hiyo kutokuwa na mtu wa aina yeyote anayeishi ndani humo, lakini majirani kadhaa walishuhudia taa zikiwashwa ndani ya nyumba hiyo ifikapo majira ya saa 3 za usiku. Kila ifikapo saa 3 za usiku taa zilikuwa zinawaka. Hali iliendelea hivyo huku asubuhi yake kukiwa kuna kufuri katika mlango mkubwa wa nyumba hiyo isiyokuwa na uzio. Msikilizaji, hadi kufikia hatua ya nje ya nyumba hiyo kuvuma upepo, yote hayo majirani walichukulia kama ni moja ya maajabu ya nyumba hiyo. Watu lukuki walikaa kando kando ya nyumba hiyo wakiendelea kuangalia mauzauza yaliyokuwa yakiendelea katika nyumba hiyo, tena mchana wa saa 7 kabisa jua linawaka. Watu hao walioshikilia watoto na wengine kusimama wenyewe walikuwa wakiendelea kushangaa hali ya nyumba ile ilivyojaza hofu. Wengi walitetemeka hali ile walipokuwa wanaiona. Walibaki kimya kwa vinywa vyao, bali macho tu yalibaki wazi. Majirani hawa walibaki kimya vinywa vyao, bali macho tu ndiyo yaliyobaki wazi kushangaa sitofahamu ya nyumba ile. Nyumba ilikuwa ina maajabu kweli kweli. Haikupita muda, upepo ule ukapungua, na hapo ndipo mawingu yakatanda katika anga la upande wa eneo hilo la nyumba hiyo tu. Kwingineko kote bado kuliendelea kuwa kama design ile ile iliyozoeleka siku zote. Walisikika baadhi ya watu watazamaji hao wakijistajabia, huku wengine wakichukua watoto zao na kukimbilia ndani. Lakini wale walio na vichwa vigumu pamoja na mioyo migumu walibaki wakikodolea macho tu eneo lile. Haikupita muda, ilianza kudondoka mvua kubwa sana ilionyesha upande ule ule wa ile nyumba. Hapo ndipo hata wale wenye mioyo migumu wakaamua kuondoka kwa kuhofia kuzurika na mauzauza ya nyumba hiyo. Walikimbiza miguu yao kuwahi ndani kuikimbia gharika ile. Radi zilisikika zikinguruma eneo hilo tuna haikuchukua muda, eneo zima, yani hadi zile nyumba zao za kando kando zikaanza kupatwa na ile mvua. Mvua ilikuwa kubwa sana, radi zilipiga kweli kweli. Shughuli mbalimbali za kiuchumi za kijamii zikakoma kwa muda kupitia mvua hiyo ambayo ilikuwa ni kubwa mno. Kila mtu alikimbilia ndani kwake kuepuka hali hiyo. Kila mtu alikimbilia ndani mwake kuiepuka hiyo mvua. Mvua hiyo iliambatana na radi zilizoshuka kisawasawa, iliendelea kunyesha na kudumu kwa takribani kama masaa 3 hivi. Majira ya saa 10 alasiri mvua hiyo ikaacha kunyesha na jua likarejea tena. Hata watu walipotoka nje ya nyumba zao walishangaa mno kukutana na ardhi ya nje ya nyumba zao ikiwa iko kavu kabisa, isiyokuwa na dalili hata ya mvua kunyesha. La, hii ni balaa ndugu yangu. Na hata walipoangalia nje ya nyumba ile ya maajabu hawakuona dalili za maji, isipokuwa walikutana na kituko kimoja kilichoacha midomo wazi. Ndiyo, walibaki wakiwa midomo wazi kwa kuona nyasi ndefu zikiwa zimeizunguka nyumba hiyo, ambapo ilikuwa tofauti na awali. Kwani hapo awali kulikuwa kuna nyasi fupi fupi tu, lakini hizo nyasi zimekuwaje ndefu kiasi hicho? Woga na hofu kazidi kwa sehemu ya maisha pale mtaani kupitia nyumba hiyo. Ndugu yangu, huu mtaa ukikutana na dalali alafu ukawa unahitaji nyumba, basi atakupeleka na atapasifia kweli kweli ni kwamba pazuri, lakini kikubwa anachotaka ni pesa, lakini kuishi mtaa huo ilihitaji moyo. Majira ya saa 1 za jioni, Kigiza ndio kikiwa kinaanza kuingia mara baada ya jua kuzama. Gari aina ya Isuzu Kenta ilisimama nje ya nyumba hiyo inayosemekana ni ya maajabu. Kikenta hicho kikiwa kimesheheni vyombo pamoja na sahani za ndani. Na isi hapa tayari dalali alishafanya yake. Haya, ngoja tuendelee bana. Inaonekana hakuna mtu muda mrefu sana hapa eh? Dereva wa gari hiyo aliongea kwa staili ya kuuliza, hasa kutokana na wingi wa nyasi wa nyumba ile. Donald, ambaye ndiye mpangaji mpya wa nyumba hiyo, alibaki akishangaa hali hiyo, ambapo tofauti na alivyotegemea. Alibaki anashangaa kuangalia nyasi hizo zilizoendana na kimo chake. Au nimepotea nyumba? Hapana, ndio hapa hapa. Lakini siku tatu nyuma si nilikuja na dalali hapa. Palikuwa vizuri kabisa. Donald aliongea akishangaa hali ile. Hata mkewe pia aliye na watoto wadogo wawili alishangaa hali ile na kufanya kukomea kwenye gari hiyo pasipo kushuka. Okay, tushushe vyombo. Baada ya kustajabika kule kwa muda, Donald akaja na hitimisho lililotoka ndani ya halmashauri ya kichwa chake. Ndipo akasaidiana na wasaidizi wawili wa dereva wakaanza kupakua vyombo hivyo kutokea kwenye hilo gari. Hatimaye walifanikiwa kushusha vyombo vyote. Mkewe naye akashuka kwenye gari hiyo, na muda huo huo gari likageuza na kuondoka. Mme wangu, nyumba gani hii tunayokuja kukaa? Mke aliyekuwa anatambulika kwa jina la watoto wake wawili, yani Mama Glory au Mama Gaspar, aliongea akimlaumu mumewe. Sikia mke wangu, haya mambo hata sielewi. Nilipokuja juzi na dalali na kuonana na mwenye nyumba, nyumba ilikuwa safi mke wangu, ilikuwa safi tu. Tena hizi nyasi zilikuwa ni fupi fupi, lakini nashangaa leo hii nashindwa kuelewa mke wangu. Donald au Baba Glory au Baba Gaspar aliongea huku akiichezesha simu yake wakati akiwa ameketi kibarazani mwa nyumba hiyo. Donald kipindi anaichezea simu hiyo ndipo tukaona anaiweka sikioni. Baada ya kuita kwa muda mrefu, ile simu ikapokelewa. Salama. Sasa nimehamia hapa leo, lakini nashangaa ni tofauti na nilipoona siku ile. Kuna nyasi nyingi sana. Ndio ndo nashangaa. Okay. Fanya hivyo basi. Maana sielewi, yani sielewi. Sawa. Sawa. Aya, na kwako pia. Yalikuwa ni maongezi ya upande mmoja wa simu hiyo, Donald akizungumza. Nani huyo? Baada ya kukata simu hiyo alikutana na swali hilo kutoka kwa mkewe. Kabla hajajibu lolote, mara Mama Glory akaachia yowe akijisogeza kwa mumewe kwa nguvu sana. Mama, mdudu. Mdudu. Donald alimkumbatia mkewe huku akijaribu kumuuliza kulikoni. Mdudu. Mama Glory aliongea huku akiwa katika hofu sana. Kumbe alikuwa ni panya amekatiza sehemu hiyo alipokaa mama huyo, mama wa watoto wawili. Donald alipogundua ya kwamba ni panya ndiye aliyemfanya hivyo mkewe, alibaki akimcheka. Mke wangu, panya tu ndo unamuogopa? Eh? Ona sasa, umewacha watoto peke yao, umenikimbilia mimi. Ah, mke wangu. Donald aliongea huku akinogeshwa na kicheko. Mama Glory alibaki ametulia katika mwili wa mumewe. Utulivu uliporejea, mama huyo akawasogeza wanaye karibu yake na kuendelea kumsikiliza mume wake. Huyu niliyekuwa naongea naye ni baba mwenye nyumba. Ndiye nilikuwa naongea naye. Anasemaje? Anasema tusiwe na wasiwasi. Atamleta mtu wake.
Sasa mke wangu, hebu tuingize kwanza vitu ndani. Nadhani nyumba ni safi kwa kuwa nilimpa kazi ya kusafisha dalali ile juzi. Donald aliongea huku akinyanyuka kutoka kwa mke wake na kuelekea mlango wa nyumba ile. Akaitazama kufuli kubwa mlangoni pale, lakini alipoizungusha ilikuwa tayari imeshafunguka kwa kuwa haikuwa imefungwa zaidi ya kuegeshwa tu. Akafungua na kuingia ndani humo. Donald aliwasha tochi yake na kuelekea swichi ya kuwashia taa iliyopo ukutani. Alibofya swichi hizo tatu alizozikuta hapo, ndipo taa za ndani na za nje pia zikawa zimewaka. Ni kama alikuwa akiota, maana uzuri wa ndani wa nyumba hiyo haukufanana hata kidogo na muonekano wa nje. Kwani kwa nje nyumba hiyo ilikuwa inaonekana ni jumba moja hivi ambalo baya kupitiliza. Donald alibaki amegandisha macho yake kushangaa, huku akipiga hatua kadhaa ndani ya nyumba hiyo. Mama Glory, Mama Glory, Donald aliita huku akiendelea kupekua vyumba ndani ya nyumba hiyo. Kule nje Mama Glory alishangazwa na sauti ya mtoto tena wa kike iliyokuwa inamuita. Alitega sikio lake Mama Glory kusikiliza, lakini hakusikia tena ile sauti. Ndipo akawashika watoto wake na yeye kuanza kuzipiga hatua kuingia ndani humo. Alitembea kwa uangalifu sana ili ikitokea lolote aweze kujihami. Alishangazwa pia na uzuri wa nyumba hiyo. Aliendelea kutupia macho yake sehemu mbalimbali za nyumba hiyo huku akipiga hatua za polepole sana. Akiwa anakata kona za kuelekea sebuleni, ndipo uso wake uso kwa uso kwa kutana na mume wake. Kitendo hicho kwa kuwa kilikuwa ni cha ghafla na cha bila kutarajia, mama huyo alipata mshtuko wa hali ya juu sana na kufanya achie yowe la uoga. We mke wangu, vipi, mbona muoga hivyo? Donald aliongea kumshikilia mkewe. Niache tu, nilikuwa mbali sana kimawazo. Mama huyo Glory aliongea huku akijikalisha chini. Donald alimwacha mkewe hapo na yeye ndipo akaanza kuhamishia vitu vyao ndani humo. Baada ya masaa mawili, Donald akawa ameshamaliza kila kitu, kuanzia kuingiza vyombo hivyo hadi kuvipanga vizuri ndani ya nyumba hiyo. Nyumba hiyo ilikuwa ina vyumba vitatu pamoja na choo kimoja cha familia kilichojengwa ndani, huku pia chumba kimoja kati ya vile vitatu vikiwa vina choo ndani kwa ndani, yani master room. Lakini kulikuwa hakujakamilika. Wao walikuwa wakitumia vyumba viwili, kwani kile kimoja kilikuwa kina kufuli kubwa, tena lilikuwa kuukuu sana, lililokuwa limetapakaa kutu, ikionyesha kwamba halikuwahi kufunguliwa tangu lifungwe. Mbali na vyumba hivyo, pia nyumba hiyo ilijengwa na sebule moja pana sana ya kisasa, ikiwa imenakshiwa ceiling board ya kisasa, huku pia kukiwa kuna feni ya mpanga boy katika ceiling board hiyo. Pia nyumba hiyo ilikuwa ina ukumbi mpana uliounganisha vyumba hivyo pamoja na sebule. Milango ya kutokea nje ilikuwa ni miwili. Mmoja ulikuwa ni ule walioingilia na mwingine uliunganisha ukumbi wa nyumba hiyo, na nyuma ya nyumba hiyo kulikuwa kuna sehemu ya kupumzika ama kufanya sherehe na kucheza watoto pamoja na kisima cha maji cha bomba la kutolea maji hayo. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, maana sasa ilisomeka ni majira ya saa 5 kasoro za usiku, hivyo Donald ikabidi akanunua chakula, na baada ya kufanikisha hilo walikula na kupumzika baada ya kusafisha miili yao na watoto wao usingizi ukawapitia. Usiku wa kwanza ndani ya nyumba hiyo haukuwa mzuri kabisa kwa Mama Glory, kwani ndoto za kuogopesha na usingizi wa magutugutu ulikuwa umemwandama. Niache baba, usiniue. Baba. Kila mara sauti hiyo ilikuwa ikimjia katika ndoto zake, na huku sura ya mtoto isiyoeleweka vizuri ilikuwa inamjia ndani ya ndoto hiyo.
Na kuna muda mwingine ndoto hizo zilimuonyesha akiuelekea mlango wa chumba kile chenye kufuli, lakini kila alipohitaji kufungua alisha kukurupuka usiku. Na kila alipokuwa akikurupuka kutoka ndotoni, alimkuta mwanaye wa mwisho, yani Glory, akilia huku akiwa bado amelala. Lakini mumewe pamoja na Gaspar waliendelea kuchapa usingizi. Asubuhi ilipofika walishangaa sana baada ya kutoka nje kukuta tayari kukiwa kuna nyasi fupi fupi kama zile za awali. Na pengine kuamka kwao kwa kuchelewa ndiko kulikofanya wasione wakati nyasi hizo zikilimwa. Hapo ndipo wazo kumpigia mwenye nyumba kumuuliza kuhusu lile likawajia. Baba mwenye nyumba baada ya kupokea maelezo hayo ya kustajabisha kutoka kwa wapangaji wale, ikabidi awaondoe wasiwasi kwa kusema ni kweli alimtuma kijana asubuhi aje kulima, na kwa kuwa alifanikisha hilo, basi itakuwa aliwahi sana kijana huyo. Basi bana, Donald ni mwajiliwa kama walivyoajiliwa wengine, ni lazima kuenda kibaruani. Hivyo na yeye alimwaga mke wake na watoto wake, kisha akaelekea kibaruani kwake ambapo sio mbali sana na mtaa huo aliokuwa amehamia. Alifanya kazi viwandani kama unskilled labor, yaani wafanyakazi wasio na ujuzi. Kazi hiyo ndiyo ilimwezesha kijana Donald kuendesha familia yake. Takribani miezi kadhaa, Donald alikuwa akinyanyaswa na mwenye nyumba wake wa alipokuwa akiishi awali huko mbali kabisa, kwamba ahame baada ya kudaiwa kodi kwa miezi kadhaa. Ni kama bahati, siku hiyo akiwa kazini alisikia tetesi ya kwamba kuna nyumba inapangishwa kwa bei chetu, yaani shilingi 10,000 kwa mwezi. Tena kilichomtia wazimu Donald ni ile kuambiwa nyumba nzima ina vyumba vitatu na sebule kwa bei hiyo. Ndugu yangu, hata ungekuwa wewe ungekubali? Yaani kupangishwa nyumba nzima yenye vyumba vitatu eti ni shilingi 10,000 kwa mwezi. Lo, hata mimi ningekubali. Ndipo Donald alipopewa namba za dalali baada ya kuziomba, na bila ajizi alianza kuwasiliana na dalali huyo. Dalali aliyekabidhiwa nyumba hiyo aliona ni kama bahati, maana tangu nyumba hiyo iwe na sifa mbaya, basi wateja walikimbia mpaka kufikia hatua ya kushushwa bei ya upangaji ili watu waingie, lakini haikusaidia, unaambiwa. Sasa kupigiwa simu hiyo, dalali aliona ni bahati na nyota ya haja, ndipo alipoanza mikakati ya kumwonyesha nyumba hiyo hadi pale alipohamia. Basi bwana, baada ya kuondoka kwa Donald kwenda kazini, ndipo Mama Glory akiwa uwani anapika alisikia hodi ikigongwa kutokea barazani. Alinyanyuka na kuelekea mlango wa barazani na kufungua, akakutana na kijana mmoja aliye na slasher mkononi. Habari yako kijana? Salama mamdogo. Vipi, wazima? Salama. Karibu. Okay. Mimi nimeambiwa na boss Kambagwa nije kufyeka hapa. Mwenye nyumba amemleta mtu asubuhi sana, amekuja kufyeka. Ah. Yaani huyu bosi pasua kichwa kinyama yani. Tumepanga vizuri alafu kanitosa. Ngoja, ngoja nimtwangie. Kijana huyo alizungumza huku akitoa simu yake iliyokuwa imezungushiwa raba bendi na kuzitafuta namba za mwenye nyumba huyo, kisha akazipiga. Baada ya kuita kwa muda mrefu kidogo, ile simu ikapokelewa. Kwa kuwa simu hiyo ilikuwa haiwezi kusikilizana mpaka iwekwe sauti ya nje, hivyo kupitia sauti hiyo nje Mama Glory aliweza kung'amua baadhi ya mazungumzo kupitia simu hiyo. Niambie Tajiri Kionda. Ah, tajiri umezungua ujue. Ah, sijazingua bana. Sasa ncheki baadaye kijana. Sasa hivi nipo bize kidogo, lakini salamu zako nimezipata, jioni nitakutumia mzigo wako. Mwenye nyumba alizungumza bila kumpa nafasi kijana huyo, kisha akakata simu. Kijana yule alishangaa kauli zile ya kwamba atapewa mzigo. Mzigo gani huo? Hakuwa na la ziada, aliaga kijana yule na kuondoka. Mama Glory alirudi ndani kuendelea na majukumu yake. Ya, ni lazima kijana yule ashangae, kwani si yeye aliyekuwa amefyeka uwanja ule, lakini alipokutana na bosi alipewa pesa walizoahidiana kama malipo ya kazi ya kusafisha pale. Kwa nini asishangae Hata ungekuwa wewe ungeshangaa ndugu yangu, unapewa pesa pasipo kufanya kazi. Lakini alipokea na yeye akajifanya kuwa ni kweli alifyeka, maana zali lilikuwa upande wake siku hiyo. Ndoto ile ile kwa Mama Glory ilikuwa ikijirudia kadri siku za kuishi katika nyumba hiyo zilivyozidi kuongezeka. Na kilichomshangaza zaidi Mama Glory ni kule kulia kwa mwanae ambaye ni Glory. Alikuwa analia mara baada ya kukurupuka kutoka ndotoni. Alijaribu kumshirikisha mumewe, lakini Donald alipuuza kwa kuona huo ni uoga wa mke wake. Siku zilizidi kusonga, lakini kuna kitu kilichomuumiza kichwa ni ile hali ya majirani kujitenga na nyumba yao. Aliishia yeye tu kwenda kupiga stori kwa majirani, lakini hakuna jirani hata mmoja aliyethubutu kukanyaga ndani ya nyumba ile. Maana hata watoto wa majirani hawakujaribu kusogea katika nyumba ile. Ni wazi walikuwa wamekatazwa. Mchana mmoja Mama Glory akiwa amewaacha wanawe wakijichezea uani baada ya kwenda gengeni, alistajabika baada ya kuwakuta watoto wake wakicheza na binti ambaye kwa muonekano alikuwa ni binti wa miaka kama 6 hivi au 7. Alimshangaa sana binti yule, kwani hakuwahi kumuona hata siku moja mtaani pale. Sio tu kumuona, ni jirani gani ambaye angemwacha mtoto wake asogee katika nyumba hiyo? Hakuna. Je, huyo ni nani? Alama ya hatari ilianza kulia katika kichwa chake Mama Glory. Ilibidi awasogelee. Hujambo mtoto mzuri, alisalimia akimshika kichwa yule binti. Mtoto yule akabaki akimtazama Mama Glory pasipo kumjibu lolote. Ni wazi mtoto yule hakuwa na uwezo wa kuongea, alikuwa ni bubu. Roho ya huruma ikamjaa, alimhurumia sana binti yule. Akawacha watoto zake na binti huyo asiyemfahamu wala kumjua. Mama Glory akaelekea ndani. Alichukua vyombo na kuanza kupika chakula, na baada ya kupita muda kidogo chakula kikawa tayari kimeshakuiva. Akapakua na kuwaita watoto wake. Yule binti mgeni hakula kile chakula, alitoa ishara ya kwamba ameshiba, kisha akaondoka. Yule mtoto katokea wapi? Mama Glory alimuuliza mwanae anayeitwa Gaspar mwenye uwezo wa kuongea angalau kidogo. Ametokea huku. Huku wapi? Huku mbali. Gaspar alijibu tena kitoto kitoto. Ni kweli ilikuwa ni kitoto kitoto, lakini binti yule hakuwa akitoka mbali. Alikuwa akitokea mule mule ndani, na siku zote walikuwa wanaishi naye bila wao kujua. Mama Glory alilipuuzia hilo, alijua huenda atakuwa ni mtoto kutokea mtaa mwingine aliyekuja kucheza. Siku zilizidi kusonga. Donald na mkewe walipokea taarifa ya kwamba watatembelewa na kaka yake Mama Glory kutokea nyumbani kwao kijijini. Basi siku si nyingi ugeni huo ukawasili ndani ya nyumba hiyo. Alikuwa ni kaka yake Mama Glory ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kutibu shida za Kiswahili, yani mganga wa jadi. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa mganga Rashidi alipowasili kwenye nyumba hiyo. Machale yalimcheza tangu alipokanyaga uwanja wa nyumba hiyo. Nywele zilimsimama na mdundo wa moyo wake uliongezeka kasi. Akiwa nje, alifumbua mkoba wake na kutoa unga unga, kisha akapulizia pande kuu nne za dunia. Tena alipulizia kwa zamu. Dada yake alibaki akimshangaa kaka yake kwa kutabasamu tu, kwani huenda alijua kaka yake kufanya hivyo ni moja ya maagizo ya taaluma yake. Basi bwana, baada ya kufanya hayo yote akaingia ndani humo akifuatana na mwenyeji wake. Karibu kaka. Rashidi aliketi kwenye moja ya samani sebuleni hapo, lakini mshale wa alama nyekundu ukagonga katika kichwa chake. Alishagundua nini anapaswa afanye. Ilibidi asimame. Akatoa usinga wake na kuanza kuumicha kwenye pembe za nyumba hiyo pale sebuleni. Baada ya kuhisi hali si shwari kabisa, ndipo akaketi. Dadake bado alimshangaa kaka yake kwa nini anafanya vile. Wajomba zangu wako wapi? Rashidi aliuliza mithili ya mtu aliyegutushwa na kitu hivi. Wajomba zako?
Wapo uani wanacheza. Wanacheza na nani? Mtoto mwenzao. Eh? Rashidi aliongea huku akizipiga hatua za haraka haraka kuelekea uani. Alipofika tu, kitu mithili ya karatasi kilipepea kwa haraka sana na kupotea kutoka kwa watoto Gaspar pamoja na Glory waliokuwa wanacheza. Rashidi akajaribu kukikimbiza kile kikaratasi lakini hakukipata. Mama Glory naye akafika akiwa hajui nini na kipi kaka yake amekusudia kukifanya. Nyie, wenzenu wako wapi? Mama Glory aliwauliza watoto hao walionyesha kustaajabu huku Gaspar akijaribu kuangaza huku na kule lakini hakuona kitu. Hawawezi kukujibu dada. Mpo kwenye hatari kubwa sana dadangu. Rashidi aliongea huku akiwachukua watoto wale na kuingia nao ndani. Mama yao aliwafuata nyuma akiwa mwenye uoga mtele kweli kweli. Akafunga mlango wa uani huku Rashidi akiketi sebuleni na wapwa zake. Mama Glory akafuatia ambaye aliketi kiti cha jirani na hapo. Dada, hii sio nyumba ya kuishi dada. Hii ni nyumba ya wafu. Rashidi aliongea kwa msisitizo sana. Mama Glory alishtuka baada ya kauli hiyo, na kauli hiyo ikamsafirisha moja kwa moja hadi kwenye ndoto yake inayojirudia rudia usiku, mtoto akilia, baba yake asimue, lakini baba huyo aliishia kumwambia utaishi humu humu kwenye nyumba ya wafu. Hapo woga ulimtanda Mama Glory, akanyanyuka alipoketi awali na kusogea alipoketi kaka yake na kuwa karibu zaidi. Dada, ningeongea mengi lakini sijabeba vifaa vyangu kamili, kwa hiyo naweza kupoteza maisha. Naomba niishi hapa, ila hii sio nyumba kabisa, sio nyumba dada hii. Rashidi alizungumza, na hata wakiwa wanaendelea na mazungumzo, mara friji iliyopo sebuleni hapo ilionekana ikifunguka na kujifunga, huku na glasi ikionekana ikiwa inaelea hewani na kumiminiwa juisi ndani yake. Dada, si unaona? Rashidi alizungumza akiangalia hali ile kwa makini. Mama Glory akajisogeza kwa kaka yake na kumkumbatia kwa nguvu akiuficha uso wake, na hata watoto pia walifanya hivyo kwa mama yao huku akilia kweli kweli. Glasi ile iliyobeba juisi kwa staili ile ile ya kuelea hewani ikafika mezani na kutua. Rashidi alikodolea macho juisi ile huku akitetemeka. Mara mlango wa kutokea barazani ukawa unagongwa. Wote walitulia tuli, mioyo yao ikiwa dunda kweli kweli kwa kasi ya ajabu. Mama Glory alizidi kumkumbatia kaka yake kwa nguvu sana. Mlango ulizidi kugongwa. Kafungue, Rashidi alinena akimwambia dada yake. Hapana, hapana, naogopa. Mama Glory aliongea kwa sauti ya chini iliyoambatana na uoga pamoja na kilio. Jasho lilimtapakaa mwili mzima, akawa kama aliyeloana na maji yaliyopasuka kwenye bomba ama mvua. Ngoja nikafungue, Rashidi aliongea akijitoa mwilini mwa dada yake. Usiende kaka, usiende. Mama Glory aliongea huku akimshikilia kaka yake kisawasawa. Pamoja huo ulikuwa ni mchana, lakini mama huyo wa watoto wawili waliogopa sana. We mama ji, hebu fungua mlango. Mara sauti ya Donald ilipazwa kwa ukali sana. Mme wangu, Mama Glory aliuliza kwa mshangao akijigandua kwenye mwili wa kaka yake. Ndio, hebu fungua mlango basi. Alinyanyuka upesi Mama Glory baada ya ubongo wake kuthibitisha kweli hiyo ni sauti ya mumewe. Aliufikia mlango na kufungua, akakutana na mume wake. Alimkumbatia huku akilia. Vipi tena mke wangu? Donald aliongea akionyesha mshangao, na ndipo Mama Glory hakuweza kuongea lolote zaidi ya kuendelea kulia. Donald akamgandua kwenye mwili wake mkewe huku akimtazama usoni. Vipi? Kuna nini mke wangu? Eh? Hebu niambie basi wife. Niambie. Naogopa mme wangu. Unaogopa nini? Hii nyumba sio mume wangu, naogopa.
Mama Glory akaongea huku akimshika mkono mumewe kumvutia pale sebuleni. Unaniacha njia panda ujue. Naam, walifika pale sebuleni. Bwana Mlamu, karibu sana bwana. Donald aliongea huku akimpatia mkono shemeji yake aliyemuona sebuleni hapo huku akiwa amesimama. Asante sana. Za siku tele bwana Mlamu. Salama kabisa. Vipi huko nyumbani wazima? Ya, nyumbani nilikotoka wazima. Waliachana mikono baada ya salamu hizo na kuketi chini. Donald alikaa pamoja na mkewe huku watoto nao wakiwa karibu yake akicheza cheza nao. Bwana Mlamu, ni habari gani zaidi huko ulikotoka ambazo unaweza kunipatia bwana? Donald akaendeleza mazungumzo mara baada ya kuwajulia hali watoto wake. Alhamdulillah, sijui nyinyi hapa. Sisi hapa tunamshukuru Mungu. Hivyo nimetoka kibaruani sasa hivi. Huu ni muda wa kula, ndo nimerudi angalau nipate chochote kitu alafu nirejee tena kazini. Karibu sana shemeji. Maongezi yaliendelea. Kipindi chote Mama Glory alitulia pale pale akisikilizia mazungumzo hayo. Vipi mke wangu? Hamna chakula? Donald alihoji mara baada ya kuona mkewe huyo hafanyi maandalizi yoyote ya chakula. Na wazi alijua kwamba mumewe kurudi muda huo si kwa lingine bali ni kula tu. Chakula kipo mume wangu. Mbona huleti sasa? Mume wangu, nisindikize naogopa. Kwani wewe una nini mke wangu? Donald alihoji huku akijiinua na kumnyanyua mpenzi wake huyo tayari kwa kuelekea jikoni kilipo chakula hicho. Tufate kwanza chakula alafu shemeji yako atakueleza mume wangu. Wakafika huko jikoni na kuchukua chakula hicho. Na hata Donald alipomwacha mkewe kwa hatua chache jikoni huko, alishia kuvutwa akiambiwa kwamba msubirie. Donald alishangazwa sana na hali ile, kwani haikuwahi kumpata mkewe kabla. Chakula hiko kikatengwa mezani na ndipo akaanza kula. Kimya kilitawala kwa muda kidogo. Bwana Mlamu. Rashidi ndiye aliyekuwa kwanza kukata ukimya ule kwa kumuita Donald. Ndio, nakusikiliza Bwana Mlamu. Donald aliitikia. Bwana, mimi safari yangu hii ilikuwa ni kukaa hapa siku tatu, lakini nimegaili. Leo hii nitaondoka. Sija kuelewa shemeji. Ni kwamba mimi leo narudi nyumbani, iwe kwa lori hata gari bovu, lakini mimi narudi nyumbani. Silali hapa hata usiku mmoja, siwezi kulala. Shemeji, kwa nini sasa usilale? Shemeji, una mtihani mzito sana kuhusiana na makazi haya hapa ndani. Hapa sio salama kabisa. Sio salama kwako, sio salama kwa familia yako. Sija kuelewa Bwana Mlamu. Donald alishtuka, aliacha kula na kumsikiliza kwa makini sana shemeji yake. Hii nyumba ina vitu. Unafahamu kwamba unaishi na wafu ndani ya hii nyumba? Unalijua hilo? Rashidi alitupia hilo swali kwa shemeji yake. Donald alishangaa kisha kaanza kucheka. Alicheka sana Donald. Unamaanisha hawa wanangu na mke wangu ndio wafu wenyewe au? Shemeji, acha bwana hizo habari zako. Usifikiri unavyowatapeli wateja wako Na mimi utanitapeli hivyo, achana nayo mambo bwana shemeji. Hapana shemeji, mimi sitani wala sikutapeli. Hujiulizi kwa nini mkeo leo kawa mwoga sana tofauti na siku zingine? Kwenye hii nyumba kuna tatizo.